Tukiingilia masuala ya afya, mtazamaji, ni kwamba maafisa wa kliniki wamemwomba Rais William Ruto kuingilia kati utekelezaji wa mamlaka ya afya ya jamii yaani SHA, wakidai kwamba mfumo huo unakumbwa na vikwazo sihaba vinavyoathiri utoaji wa huduma za afya. Maafisa hawa wanalalamika kwamba wanakandamizwa na mashirika mengine ya wahudumu wa afya kama vile madaktari kwa kutoa huduma ndani ya mfumo huu. Ruth Sarmoi Chesenge anaeleza kwa kina.
Wakizungumza katika kongamano la 16 la maafisa wa kliniki katika kaunti ya Kilifi, maafisa hao wamesema kuwa kuna mpango wa kukandamiza juhudi za maafisa wengine wanaotoa huduma katika sekta ya afya.
And the first people that have hijacked SHA is the Ministry of Health, headed by Director General, who knows very well that healthcare is delivered by 80% by clinical officers. So when you come and you block the person giving 80% of service to the people and you obstruct him from offering that service, is that service going to be free?
Sisi tuko katika level zote. Kwa hivyo wakisema clinical officers wasiwe pre-authorized, hii ni kunyima Wakenya huduma za afya. Tuko nao hapa maafisa tabibu ambao wanafanya cataract surgeries. Kuna wagonjwa wanaumia, hawezi fanyiwa hizo operesheni kwa sababu hawa hawajapatiwa ile ruhusa ya ku pre-authorize.
Tulikuwa tuna pre-authorize through NHIF na tulikuwa tuna provide these services to them. Kwa nini tusi adopt kulingana na hiyo scope of practice?
Aidha, wamelaumu KMPDU kwa kuweka sheria ambazo zinawanufaisha na kutema nje maafisa wa kliniki.
These guys have hijacked healthcare. They assume it's them running the whole process. We have nurses, we have occupational therapists, we have physiotherapists. All these people are healthcare, and they are very important in service delivery.
And I think we are reaching a point where we even asking ourselves, would we even probably be recommending that the top leadership of the ministry, the CS, the principal secretaries, that then do not have to be health workers, because for a few that we have gotten, and especially when we get them coming from one cadre, we are seeing a lot of professional bias.
Huku akieleza kwamba mfumo wenyewe uko sawa na unawaongoza jinsi kila mhudumu anafaa kutoa huduma, wamelaumu viongozi wa wizara na wale wanaoendesha SHA kwa kuwakanyangia breki maafisa hao wa kliniki kutekeleza SHA ipasavyo.
There is no problem within the law. It is some people within the Social Health Authority and the ministry. This is not a fight for quality of care. This is a fight on who gets the money.
Hii leo maafisa wa kliniki wanaingia siku ya 11 ya mgomo wao wanapolalamikia kutoajiriwa kwa maafisa wanagenzi kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, kutotekelezwa kwa huduma ya afya kwa wote na kutotekelezwa kwa makubaliano ya pamoja ya kurejea kazini.
Clinical officers have been in strike for more than 15 days just to request to be involved in SHA. These are people who are ready to work, and they are begging that they are given to work.
Mgomo huu unapoendelea, Wakenya wataendelea kuumia iwapo serikali haitatatua mzozo huo. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.
The patient, because there's no